Hey guys, karibuni tena kwenye channel yangu, naitwa Kezia. Kama ni mgeni kwenye channel, karibu sana. Leo nataka nionyeshe jinsi nilivyopata hizi kucha za gel za miguuni. Ukitaka kuona hivyo, angalia video mpaka mwisho na tafadhali usiondoke bila kusubscribe. So kitu nitakachoanza ni kusukuma dead skin ya kucha. Nitakuwa nasukuma tu juu, nisameheni kwa sababu siku sogeza kamera kwa karibu sana na kidole, so hamwezi mkaona process nzima, ila kuna video niliyofanya ya kuhusu jinsi ya kutengeneza kucha za mkononi. Ukienda kuangalia hiyo video utaona jinsi gani ninavyomaanisha kwamba ninasukuma ngozi iliyokufa ya kwenye kidole. Ila hapo ndo ninachofanya hivyo, nitaisukuma kwenye kila kucha, then nitaikata hiyo ngozi iliyokufa kwenye kila kucha baada ya kuisukuma kwa juu. Natumia hicho kifaa, nitaandika jina lake kwenye screen. Kila kifaa nitakachokitumia nitakiandika jina lake kwenye screen. So hapo ndo naendelea tu kukata hiyo ngozi iliyokufa. Kwa Kiingereza unaita dead skin. Nikishamaliza kukata hiyo ngozi ya juu, nitachukua ki cotton ambacho kina remover, na nitachukua hiki kifaa nitasafisha kucha kwa juu, kama kuna rangi zimebaki ama nini, kitu chochote ambacho kimebaki kwenye kucha, na kisha tunasafisha na hiyo mashine. Na pia mimi napenda kutumia mashine kwa sababu kama kuna aina yoyote ya mafuta yamebaki kwenye ngozi inakuwa inaisugua, ili ikija time ya kuweka ile UV gel inakaa vizuri. Ila huko mbeleni kwenye video zitakazofuata nitawaonesha vitu vingine vipya unavyoweza kutumia kwenye kubandika kucha za gel. Sasa hivi tunaanza simple, njia rahisi za kubandika kucha bila complications nyingi. So nitasugua na hiyo mashine kwenye kila kidole. Na huu mguu wa pili nitaufanya off camera, nitafanya tu mguu mmoja kwenye kamera ili muweze mkaona. So nikishamaliza kusugua hivyo, nachukua tena kale ka cotton napangusa, alafu sasa nitaanza kupaka. Actually kabla ya kupaka gel nitatumia hii karatasi ina gundi, utaona hapo.
Something to buy, da ba da ba yeah. Da ba da ba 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 da ba ba da ba ba da ba ba yeah. Yeah. Set the ba da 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 ba da da. Boy, yeah. Da ya ba ya ba ya. Sunlight that always stays. Dinner by the waterway. It's that sweet life. Raise your cross. Made some dude crack a smile. He asked if I could stay a while.
Hivyo nitabandika kwenye mguu, na nikiwa nabandika nahakikisha kwamba inakaa sawa sawa na kucha inavyoota.
I'm living that life. Make me go
So kama sioni imekaa sawa sawa, ndo ninakuwa ninatumia hivyo kimkasi hicho kufanya tu shape ya
playing to and fro,
tip ya hiyo karatasi inalingana na kucha yangu. Kwa sababu nikija kupaka gel, ili gel isiende chini ya kucha.
when you hear the lyrics.
Kwa hiyo karatasi kinasaidia kuzuia gel kugusa ngozi ama kuingia chini ya kucha.
My heart says, now I
Na pia inasaidia kuongeza urefu wa kucha unavyotaka wewe, ndio unavyotumia. Ndio hapo naweka tu Kama unataka iwe kucha yako ndefu, unaweka gel mbele zaidi. Nitakuja kuonesha kwenye video nyingine.
Shut the girl. I brought a girl on my Vespa. She said I already told ya, yeah, yeah. I never dated a black guy. I said you're brown,
Na nikishafanya hivyo, unachukua UV gel sasa. Nitatumia UV gel ambayo ina pink kidogo. Nitapaka kwenye kidole gumba.
Where everybody knows your name, everybody knows your name. Time to catch a flight, but you can make me go. Unlocking all the memories of my new home. Ventilated echoes playing to and fro, to and fro, back and forth, yeah. Caught some kids dancing in the alleyway. Crazy how the melodies began to play, yeah. Tell me how you feeling when you hear the lyric, yeah. My heart's in Stockholm. Now I never wanna go home. I left my heart in Stockholm. Now I never wanna go home.
Tena hapo nikiona kama gel imetoka nje ya kucha, napangusa, natumia iko kijiti, napangusa tu pembeni kuhakikisha hiyo gel haijakaa nje ya kucha.
Sunlight that
Nikishafanya hivyo, nitaweka
in about the water.
mguu ndani ya hiyo UV light kwa
Sweet life, sweet life, sweet life. I never wanna go home, go home. I'm living in Stockholm, Stockholm.
sekunde 30. Zikiisha, nitabandua hiyo karatasi kutoka kwenye kidole.
I never
Gel yetu itakuwa imeshaganda.
go home. I'm living in Stockholm, Stockholm. Yeah. Shut up, I got the bed,
Hapo nitapangusa, na itakiwa nipanguse kabla ya kufanya chochote, kwa sababu hii gel ukiwa umeitoa kwenye UV light, hata kama imeganda ndio inakupo ina mnatonato fulani juu ya kucha. So ukitumia cotton ambayo ina remover kupangusa, inasaidia kutoa mgandogando. So nikishamaliza hapo, nitachonga sasa shape ya kucha nayoitaka mimi. Hapo nalinganisha na kidole kingine kama urefu ni sawa. Hapo nilienda tu kuongeza pembeni kwa sababu niona kuna kabonde kidogo kametokelezea, so nikaongeza hiyo UV gel kwa juu, then nikaweka mguu tena ndani ya UV light kwa sekunde 30 ili igande vizuri. Alafu nikatoa nikapangusa na remover, then nitaendelea kuchonga tu vizuri sasa. Na nitachukua hii mashine kuhakikisha usawa wa kucha juu umekaa vizuri, kwamba hamna mabonde bonde yani. Hapo ndo unachokifanya.
Nikishamaliza kusawazisha hivyo, napangusa tena na remover. Nachukua sasa rangi nitakayoitumia kupaka kwenye kucha. Nitaweka hii ni UV gel color ama nail polish. Nitaipaka kwenye kucha kidole kizima, na kama ikitoka pembeni hivyo ninapangusa na kijiti, ama naweza nikatumia ukucha wangu wa kidoleni kupangusa, ila nitatumia kwa kijiti kupangusa pembeni rangi inayotoka nje ya kucha. Nikishamaliza kupaka hiyo rangi, nitaweka kidole tena ndani ya UV light kwa sekunde 30. Zikishapita sekunde 30 zikiisha, nitatoa mguu, then nitapangusa kama kawaida na remover kwa juu ya kucha kutoa mnato mnato ambao niliowaambia hapo awali. Then nitachukua kifaa tu yani kuhakikisha tu yani shape iko vizuri. Na kama ukiwa unatumia kifaa ukaona labda rangi imetoka, unaweza tu ukaenda ukachukua tena rangi ukapaka kwa juu, ukafanya process ya kuweka ndani ya mguu, then yani jinsi utakavyoona wewe imetokea vizuri ama vipi. Mimi nafanya hivi kwa sababu unaona haijakaa flat, so ili kufanya kucha itokee vizuri ndio nakuwa nafanya hizi process zingine. Na hapo pia nachukua hichi kifaa kusafisha gel zilizotoka nje ya kucha ili kupata smart look ya kucha. Then nitachukua UV gel ambayo ni clear, sio rangi tena. Nitapaka kwa juu ili kulinda hii rangi isije ikaharibika, labda kwenye kukwaruza ukivaa kiatu. So hii UV gel inakuwa inalinda ile rangi ikae vizuri kwa siku muda mrefu.
Nishatoa kucha kwenye UV light, nitapangusa tena hii kama kawaida na ki cotton ambacho kina remover, then nitapaka UV coat. Hiyo ni UV coat ninayoipaka sasa hivi hapo.
I tried so hard to let go, writing poetry and rhymes just to get you off my mind.
Nitaweka kwenye UV light kwa sekunde 30.
Yes or it's no.
Nikimaliza nitapangusa, then nitakuwa nimemaliza kwenye hicho kidole. Hiyo ndio process ya hicho kidole gumba. Then nitafanya hivyo vidole vingine, ila kwa hivyo vidole vidogo sitafanya process nilofanya kidole gumba, kwa sababu kwa mimi ninavyoona kidole gumba kina appearance kubwa zaidi, yani kina muonekano mkubwa zaidi kwenye macho ya watu kuliko vidogo. So kidole kikubwa hiki kikiwa kimependeza, hivi vingine vitatokelezea tu. So hapo nitafanya hii process mdogo, ila kama wewe unapenda kupata kucha ndefu ama vitu kama hivyo, unaweza ukatumia process hiyo niliyoifanya kwenye kucha ya kidole gumba kwenye kila kidole. So kwenye hii vidole vidogo nitapaka rangi, then nitaweka kwenye UV light kwa sekunde 30, then nitatoa, nitapangusa na cotton yenye remover, then nitahakikisha tu shape imekaa vizuri. So hapo nasugua na kuhakikisha tu kucha imekaa vizuri. Then nikimaliza kufanya hivyo, nitapaka UV gel kwa juu ili kulinda hii rangi isisugulike nikiwa natembea ama nikiwa nimevaa kiatu au vitu kama hivyo. So hiyo UV gel inalinda rangi ikae kwenye kucha kwa muda mrefu. So nikishafanya hivyo, nitaweka tena kwenye UV light kwa sekunde 30. Nikitoa hapo nitapangusa na remover, then nitapaka UV coat na nitakuwa nimemaliza kwenye hicho kidole. Nitafanya hiyo process ya hicho kidole kidogo kwenye vidole vidogo vingine vilivyobakia.
Don't get everything you like, 'cause I'm not ready. If I'm not ready, second guessing your words, 'cause you choke right when I see that you're all I really need. But if I'm honest, I know this whole thing has been a sign that I'm running out of time. I'm not gonna vibe tonight. You don't get everything you like, 'cause I'm not ready. If I'm not ready, I'm not gonna vibe tonight. You don't get everything you like, 'cause I'm not ready. If I'm not ready, I'm not gonna vibe tonight. You don't get everything you like, 'cause I'm not ready. If I'm not ready, I'm not gonna vibe tonight. You don't get everything you like, 'cause I'm not
So guys, hivyo ndo nilivyopata hizi kucha. Kama umependa video, tafadhali usiondoke bila kusubscribe na kuniachia like. Na kaangalia video zangu za hapo awali, kuna video pia niliotengeneza kuhusu kucha, video za makeup. Nawapenda sana na nitaona kwenye video inayofuata.
I'm not gonna vibe tonight. You don't get everything you like, 'cause I'm not ready. If I'm not ready,